Je, unahitaji kuweza kusifiwa na mwanaume kila wakati wakati wa kufanya mapenzi? Basi ni muhimu sana kujua kwamba kuna mambo fulani ambayo unatakiwa kuweza kufanya wakati wa kufanya mapenzi na mwanaume aweze kukusifia na pia aweze hata kukuonga kitu alichonacho, kwa sababu sisi wanaume tumeumbwa kutoa pesa au tumeumbwa kusapoti mwanamke lakini mwanaume hufurahia zaidi wakati anapokuwa anafanya mapenzi, ndio huwa ni rahisi kuweza kumpatia kitu chochote mwanamke kama atakuwa anaweza nacho. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kuna baadhi ya wanawake wapo katika ndoa hawajai kufaidi pesa ya mwanaume kwa sababu ya kutojua kuweza kufanya mapenzi. Kwa hiyo nimeweza kusogezea namna ya kuweza kufanya ili uweze kumshawishi mwanaume aweze kupagawa zaidi na pia aweze kukupa hicho nacho, hata kama hajawahi kuambia kwamba na hela benki, iwe rahisi kuweza kukwambia na pia iwe rahisi pia kuweza kukupa pesa ya biashara au kukuonesha biashara zake anazofanya, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake wapo katika ndoa hawajui biashara za wanaume kwa sababu hawajapata nafasi ya kuweza kukubalika na mwanaume. Na sisi wanaume udhaifu wetu ni katika swala la kufanya mapenzi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unatakiwa uweze kuvifanya ili mwanaume aweze kukufurahia tendo la ndoa na pia aweze kukupa thamani katika maisha yake. Jambo la kwanza ni kwamba hakikisha unamsoma mwanaume ana sehemu gani ya hisia ambayo inampagawisha zaidi. Yani hakikisha jambo la kwanza unamsoma mwanaume kwamba ni sehemu gani ambayo ukimshika anaweweseka. Hii ni jambo la kwanza kabisa. Mfano kama mwanaume ukimshika muogo na anaweweseka, ndio jambo la kwanza ambalo unatakiwa kuanza nalo ili mwanaume aweze kupagawa. Na pia jambo la pili, huwa unajua staili gani ambayo inamfanya mwanaume aweze kunogewa. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo kama utalifanya kwa ufasaha zaidi, mwanaume atakuwa na kuwaza kila siku, na pia ni rahisi kuweza kukupa pesa au ni rahisi kuweza kukupa nafasi katika maisha yake, hata kama upo katika ndoa. Kuna wanawake ambao wapo katika ndoa lakini hawajapewa nafasi. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba hakikisha unajua ni sehemu gani ambayo au ni staili gani ambayo mwanamke ukimpa, mwanaume ukimpa anapata raha zaidi wakati wa kufanya faragha. Na pia jambo la tatu ni kwamba unajua namna ya kuweza kuichezea hiyo sehemu ambayo mwanaume amepagawa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hili pia ni mojawapo ya jambo ambalo ni muhimu sana kuweza kulijifunza zaidi. Na pia jambo la nne ni kwamba hakikisha unakuwa ni mjuzi, yani unakuwa ni mbunifu katika swala la kufanya mapenzi. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo litaweza kukusaidia mwanaume aweze kukupenda zaidi, kwa sababu ukiwa ni mjuzi au ukiwa unakuwa mbunifu katika swala la kufanya mapenzi, itamfanya mwanaume akuone wewe ni wa thamani. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Pia jambo lingine la mwisho ni kwamba unajua namna ya kuweza kunyonya muhogo. Asilimia 100 naweza nikasema wanaume wengi wanapenda kunyonya miogo. Kwa hiyo ni wachache wapo ambao hawapendi, lakini ni asilimia chache sana. Kwa hiyo hakikisha kama upo katika mahusiano, katika ndoa, unajua kama mwanaume anapenda kunyonya, hakikisha unajua namna ya kuweza kunyonya kwa ipasavyo, ili iweze kumfanya mwanaume aweze kukaribisha katika maisha yake na pia aweze kukuonga. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua haya mambo matano ambayo nimeweza kutajia ili mwanaume aweze kukupa kodi za maisha yake. Nikupe ushauri zaidi, kama unahitaji kuweza kunicheki WhatsApp au kama unahitaji kuweza kupata video ambazo zitaweza kukusaidia kwa wewe upo katika mahusiano au kwa wewe upo katika ndoa ambazo zinaonyesha namna gani ya kuweza kufanya mapenzi, hakikisha unacheki WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36. Lakini kama upo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 na 7 13 72 87 36, utalipia shilingi 10,000 ili kupata mafunzo yote. Asante na itwa Isaac Kanyankole.